Kwa kifupi, maandalizi yako vizuri. Toka tuanze wiki hii ya kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa kimataifa baada ya mchezo wetu wa ligi. Tuna morali nzuri kuelekea katika mchezo. Kikubwa tunasubiri kusafiri ili tuweze kwenda kupambana, ili tuweze kwenda kuanza mchezo huo vizuri, ili tuweze kujirahisishia safari yetu ya kuweza kwenda katika hatua ya makundi. Lakini tunaamini mchezo utakuwa mgumu. Tunaenda kucheza away na tunaenda kukutana na timu bora. Timu yote iliyofika hatua hii ni timu nzuri. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kupata upinzani. Kikubwa tunasimama katika maandalizi yetu kuwa tumejiandaa vizuri. Walimu wamefanya kazi yao mpaka sasa hivi, tumebakisha tu siku 2 za mazoezi, lakini tunaamini tutamalizia mazoezi yetu vizuri na tutaenda kupata matokeo mazuri kabla ya kurudi nyumbani na
Mashindano ya kimataifa yote kwa yote nitakuwa upande wao kwa vile ni wanawakilisha nchi, wanawakilisha nchi yetu ya Tanzania, na pale wanapeperusha bendera yetu, kwa nitakuwa niko upande wao kuisupport, kuletea heshima nchi yetu. Kwa hiyo sitokuwa labda tofauti na wao, sababu wanapofanya vizuri wale inakuwa wamefanya vizuri Tanzania, na isitoshe hata wale wamekuja huku tunasema ni wa Sudani. Kwa hiyo wanajua kabisa Sudani imekuja kuchuana na Tanzania. Kwa hiyo Tanzania pale mbele, na lazima tuweke heshima ya mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, ndo president wetu. Kwa hiyo natakia kila la heri. Unajua wao sasa ndo wakae waelewe yale wale wenzao walikuwa wanafanya, ambao sisi kwa tunasema jamani sio vizuri, kitendo chao cha kupokea wageni. Walikuwa wanapokea sana wageni, wanapokea sana wageni, matokeo yake ndo kama haya. Haya we yawi yamekuwa. Mara nyingi wahenga wazee wetu wa zamani walikuwa wanasema, babu zetu wale, usitukane mkunga wakati uzazi bado ungalipo. Ndo wao walikuwa wanawapokea. Kiko wapi sasa? Watu wamekuja wapo. Walikuwa wanapa mbinu zote, piteni huku, fanyeni huku, si vyumba, si kufanyaje. Kaka, ndo maana yake, ndo haya yaliyokuta.
Ibenge.
Lakini sisi wengine kama mimi ni Mkatoliki na slogan yetu ile kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Kwa sisi Wakatoliki, mtu akikupiga shavu la huku na geuza la huku akupige, mtu akikuibia shati unampa na koti. Kwa hiyo naombea tu wafike, wapite hatua hii kuelekea hatua ijayo. Utanzania kwanza, siwezi nikaidharau kwanza nchi yetu, lakini kama ingekuwa sisi wenyewe kwa hapa, kwa ligi ya hapa kidogo ningekuwa siko upande wao, lakini kwa hili la kitaifa la Kitanzania mimi niko upande wao, niko upande wao na watani nikiwa kama balozi wa Grant Care.
Kipindi hicho Ibenge yuko na AS Vita. Inasemekana bwana Yanga alikuwa anampa support kubwa, kumpa mbinu bwana, huyu jamaa umfunge vipi kwa Mkapa. Sasa Ibenge zile mbinu zile zile zilizopiwa anakuja kuzitumia hapa.
Wakae wale wale, kuna watu wa mpira na kuna washamba wa mpira. Sasa asilimia chache ya wao walikuwa ni washamba wa mpira, ndio wale kama mlikuwa mnaona kule uwanja wa ndege wanawapokea, wanavaa jezi za Kongo, wanavaa, wanakupiga naye picha Ibenge. Sisi huwezi kumkuta mwana Simba akafanya ujinga kama huo. Hatuwezi hata kidogo kufanya kitu ambacho cha kuizalilisha nchi. Yaani ule ni uzalilishaji wa nchi. Yaani wewe mgeni uje kumpa mbinu za kukuzuru wewe, kumzuru mwenzako kwenye nchi yetu. Mimi hilo siliafiki na sitoliafiki, na wana Simba wote najua hawana akili hiyo. Unajua sisi wana Simba ni watu wa football, kwa hiyo hatuwezi kufanya vitu tofauti tofauti kama walivyokuwa wanafanya wao. Wao inaonekana wale walikuwa wanaona airport, wale sio watu wa football. Wale sio watu wa football hata kidogo. Watu wao wa football ulikuwa hawaoni pale, lakini watu wao ambao mpira wamefanya kuuvamia tu, wameuvamia tu, ndio wale walikuwa wanaona kule airport. Lakini wale wenye Yanga yao mimi nawajua, wale wenye mahaba na Yanga yao sijai kumuona hata mmoja airport. Wale wengine wameuvamia tu mpira, wanataka tu watu wawaone, watu wawajue. Ndio hiyo sasa imetokea, Ibenge kaja huyo hapo. Mimi sitomsupport Ibenge hata kitaka mbinu hizi, kitaka mbinu zile, siwezi kumsupport, na sitaki Ibenge ashinde, sitaki Sudani washinde. Nataka timu yangu ya Tanzania ipate matokeo, sio Yanga peke yake. Mpaka timu yetu ya Azam nataka ipate matokeo. Geita ndio hivyo tu, bahati mbaya, lakini ndio hivyo. Nataka timu yetu ya Tanzania ipate matokeo kuleta heshima nchi yetu, kwa sababu Tanzania, Afrika ndio namba moja timu. Tanzania yetu ndio nchi namba moja kuwa na desturi ya nidhamu na kupokelewa na watu wengi wa kutoka nje ya nchi. Watalii wengi tu wapo hapa, wengi wako katika nchi yetu, tunawaona.
Wapo baadhi ya mashabiki wa Simba wanakuambia kwamba Yanga hatoki kwa Mkapa, yaani Yanga atafungwa nyumbani na atafungwa na ugenini. Wewe una oni gani kwa mashabiki hao ambao wanaamini hivyo?
Kila mtu na mtazamo wake, mimi kwa hilo sipo na wao. Mimi nachotaka Yanga ashinde nje, ashinde ndani, kwa sababu Tanzania kwanza. Haya mengine haya mimi sipo huko, isipokuwa kwenye ligi kuu yetu ya hapa ndani nataka afungwe na Kagera, afungwe na timu aina yoyote nje hata ndani. Nataka sana afungwe, lakini kwenye mashindano swala likishafika la kitaifa, mimi nakuwa kwanza niko kwenye utaifa kwanza. Siko kabisa kwamba ni mimi sio mshamba mpira, mpira na uelewa na uheshimisha mpira na ufahamu vizuri na uelewa. Hata ndio maana utakuta hata president wa football Wallace Karia, nafikiri mechi ile ya kwanza wale walivyocheza na ile timu ya Sudani, nafikiri watu walimuona alikwenda kwenye kambi ya ndugu zetu watani wetu wa jadi kwenda kuwapa moyo na kuongea nao vizuri, ile yote akijua kabisa tunapeperusha bendera yetu ya Tanzania na tunaheshimisha chama chetu cha soka cha Tanzania, kwa sababu kama tutafanya vizuri Wallace Karia na TFF yake na Watanzania na mpira wetu tutazidi kupanda juu. Sio kwamba kila siku tu sisi Simba Sports tu tunafanya vizuri tu juu juu, tunakuwa tuko sisi tunajulikana sisi. Nao tunachombea nao at least nao kidogo wabadilike, kafu nao waanze kuwajua, isiwe kila kitu tena tuwe tunajulikana kafu sisi Simba Sports. Kwenye mikutano tuwe tunaalikwa sisi, kwenye kupanga ratiba sio wetu anakwenda anapewa cheo kikubwa kama kile. At least basi hata na wao wapate pate hata nafasi ya kufagia kule kafu kakaangu.
Wanakuambia kwamba mechi ambayo ilichezwa ya kirafiki kule Sudan dhidi ya Simba na Al Hilal ya kirafiki ambayo Al Hilal ilipata ushindi wa bao 1-0. Watu waliona vile ambavyo Al Hilal mashabiki wake wanakuwa na nguvu. Hata kwenye mechi ya kimataifa ambayo Al Hilal walicheza na St George, waliona nguvu ya mashabiki wa Hilal vile ambavyo walikuwa wakishangilia na kuisupport timu yake. Na moja kati ya kitu kikubwa ambacho kinaogopwa ni mashabiki wa Al Hilal wanapokuwa nyumbani. Yanga ataenda kule kukutana na songo mbingo hilo la mashabiki kule. Tuzungumzie kidogo mashabiki hao hao kwa hapa Tanzania ambavyo tunakuwa kwa Mkapa kwenye mechi ya kimataifa. Huwa tuna utaratibu wa mashabiki wetu wa Simba na Yanga wakifika viwanjani wanakuwa wamepoa, hawana utaratibu kama timu nyingine ambazo zinatokea kaskazini mwa Afrika, lile vibe la kuamsha mashabiki wachezaji wapate morali ya kupambana. Hii kwa mashabiki na songo mbingo ambao wanaenda kukutana nao Yanga kule ambapo wakitoka hapa kwenda kule. Lakini pia zungumza kwa ujumla mashabiki wa hizi timu mbili.
Kwa mfano kama mashabiki wangu wa Simba Sports tunaelewa, tushakuwa tayari wazoefu wa mashindano ya kimataifa. Nafikiri mnaonaga vibe mwanzo mwisho tunavyochangamka, na kadri siku tunavyokwenda tunazidi kuwa wazoefu wa kushangilia, na sisi ndio waasisi wa kwanza kupiga tochi pale Lupaso. Nafikiri mnaona tunavyoshangilia, na Lupaso huwa tunaheshimisha pasi na shaka aina yote. Kwa hiyo naomba nao wasio sio dhambi kugezea yale yetu, wagezee na wana Simba pasi na shaka yote. Kuna vifaa maalum ametuletea balozi wao Migrant Care ameletea vifaa kwa ajili ya kushangilia. Kuna vidude fulani kama vuvuzela fulani vya kupuliza. Nampongeza sana Swebe Grant G Mane, ameletea vifaa, nitavitendea haki, nitawapa mashabiki wale wenye uchungu yao wa timu yetu, watavipuliza vizuri, na wao hata sisi hata watani wetu nao wakivitaji tutawapatia.